Mtazamaji wa Selphix Media, karibu na leo tunatembelea katika maeneo ya jiji la Dodoma ambapo tutaenda kuzungumza na mashabiki kuelekea katika mchezo wa Ngao ya Jamii unaokutanisha mafahali wawili wa Kariakoo, Simba pamoja na Yanga. Nini maoni ya wananchi? Nini maoni ya mashabiki wa timu hizo mbili kuelekea katika mchezo huo wa Ngao ya Jamii ambao utapigwa tarehe 16 majira ya saa 11 jioni? Twende tukawasikilize. Mimi naitwa Samir Salum. Brother, unaitwa nani?
Naitwa Shabani Migidadi Ngotwa.
Sawa, Shabani, tunaona kabisa jezi inajieleza kwamba wewe ni shabiki wa Simba.
Mimi ubaya ubwela.
Sawa, tueleze siku ya Simba Day uliitazama mechi?
Nilitizama mechi.
Performance uliona?
Performance nzuri. Tuko vizuri.
Sasa tueleze kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii, unaonaje timu yako?
Kesho ushindi tu, hatuna lingine, ushindi tu. Mtana na kufa goli mbili kama kasimama.
Kwa nini? Kwa nini?
Si kikosi changu kizuri. Kikosi changu kizuri, sina mashaka nacho. Goli la kwanza kesho napiga la free kick. Mchezaji wangu mwenyewe nani? Ahua.
Ahua.
Goli la kwanza la free kick.
Ndio.
Itakuwa goli bora ile, japokuwa tunafungua ligi, lakini ndio itakuwa goli bora.
Labda wapinzani wako unawaambia nini?
Kesho wajiandae tu kwa kufa basi. Sisi hatuna mashaka. Kesho kifo tu kitamkuta mtani.
Sasa.
Naitwa Jobu Msambili.
Jobu, wewe ni shabiki wa timu gani kati ya Simba na Yanga?
Mimi ni mwananchi.
Mwananchi.
Mimi mwananchi kabisa Yanga. Kwa mtu wa michezo, kama sisi watu wa michezo. Naamini kwamba maana Yanga imebakisha wachezaji wake wa zamani, imebakisha kwa mwaka huu, kwa huu msimu. Kwa hiyo nahisi kuna maingizo mapya yapo. Kwa hiyo ina maana ule muunganiko wa kikosi utakuwa bado kidogo una mizimizi. Kwa hiyo ina maana hapa ni kocha atakavyoamua kuweka kikosi chake, atachanganya wachezaji wale wa zamani, wale ambao wanashajua tayari ni jinsi gani game zinavyoenda, kama dabi hizi, kama game hizi kubwa kama dabi, wanajua kwamba hapa ni mchezo mkubwa nicheze vipi. Atachanganya na maingizo mapya yale, ataunganisha ili aweze kupata kombaini ya timu nzima, ili kwamba iweze kucheza kwenye mfumo ambao anautaka yeye mwenyewe kocha, jinsi alivyokuwa ameuandaa. Yeah.
Mnawaambia nini watani wenu?
Watani wetu kazi wanayo. Watani wetu kazi wanayo. Maana pale naona kikosi kizima wamefumua. Wamejenga tena upya. Yaani wao wenyewe ni kupanga kikosi kila mwaka wenyewe wanasajili, wanasajili, wanasajili. Kwa hiyo ina maana kesho wategemee wakiingia kwenye mfumo watapasuka nyingi.
Naitwa Ramadhani ya Hai Komesha.
Ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba.
Sawa, tueleze siku ya Simba Day ulicheki mchezo?
Nilicheki mchezo.
Performance ulionaje?
Performance inaridhisha. Japokuwa inaweza ikawa kuna mtu anaweza kaona labda ni chini ya kiwango au vipi, lakini kutokana na kwamba Simba Day ya msimu huu imekuwa karibu na msimu mpya wa mashindano. Kwa hiyo sio rahisi yani kocha kuonesha mbinu zake zote kwenye Simba Day au kucheza kama anavyotakiwa kucheza kwenye msimu. Umeona eh? Kwa hiyo kiujumla Simba Day ilikuwa ni nzuri na wachezaji tumewaona ni wazuri. Tunasubiri kesho tuone dabi inakuwaje.
Sawa, kwa sajili ambazo mmezifanya, kesho tunaelekea kutazama Ngao ya Jamii. We mchezo unaonaje kutokana na sajili ambazo mmezifanya na ambazo wamefanya mtani wako?
Nahisi hakuna mtu ambaye hajaona Simba Day na hakuna mtu ambaye hajaona Yanga Day. Viwango halisi vimeonekana. Yaani hakuna kitu huwa kinajificha. Hata ukijaribu kusema labda nilikuwa ni Simba Day, labda ni Yanga Day, lakini ukiangalia kabisa Yanga timu aliocheza nayo na Simba timu aliocheza nayo inaonyesha kabisa kwamba Simba kuna hali fulani wameachana nayo tofauti na msimu uliopita. Kwa hiyo naamini dabi itakuwa nzuri, japokuwa ni mchezo mgumu dabi. Ila naamini kabisa Simba tutashinda.
Mnategemea goli ngapi?
Hapo kwenye goli ngapi hapo itakuwa ni ngumu, lakini naamini tunashinda.
Unawaambia nini watani wako?
Mimi naambia watani wajipange. Wajipange, wasije na matokeo, wala wasikariri kwamba Simba hii Simba tunamfunga. Na kitachosababisha Simba tushinde. Wewe mwenyewe unahisi unaona msimu huu amshaamsha hamna kuelekea dabi kama imepoa hivi, lakini uhalisia ni kwamba Yanga wanaenda kuumia kesho.
Nani?
Oliver.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Yanga Africa.
Yanga.
Yeah.
Tueleze siku ya mwananchi uliangalia?
Ndio.
Ulionaje performance ya wananchi?
Ilikuwa vizuri sana. Ndio.
Sasa tunaelekea kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii kati ya Simba na Yanga. Wewe mchezo unaona utakuwaje?
Mchezo lazima tuwapige nyingi sana.
Kwa nini unasema
Simba ni dhaifu sana.
Simba ni dhaifu? Kwa nini unasema ni dhaifu?
Yeah. Wanaonekana tu.
Wanaonekana.
Yeah.
Unadhani mtafunga magoli kama
Matano tu yanawatosha.
matano yanatosha? Tuambie unawaambia nini wana Simba?
I say tunawapiga nyingi sana.
Michael.
Michael, wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba. Tuambie Simba Day uliangalia?
Eh.
Performance ulionaje?
Niliona nzuri tu. Nzuri. Eh.
Sasa tuambie kuelekea mchezo wa kesho sasa. Simba unaionaje kuelekea mchezo wa kesho wa Ngao ya Jamii?
Simba ile pale kesho tunaona itafuzu. Eh.
Itafunga goli kama ngapi hivi?
Eh. Goli 2.
Goli 2.
Eh.
Kwa hiyo unawaambia nini wana Yanga?
Wana Yanga kwa kesho tu tahadhari yao, yani wawe tahadhari kabisa. Eh, kwa kutoka mchezo wa kesho. Eh.
Sawa sawa.
Naitwa Mbweha.
Mbweha, tueleze wewe ni shabiki wa timu gani?
Mi shabiki wa Yanga.
Yanga. Tuambie kikosi chenu unakionaje kama kilivyocheza siku ya Mwananchi?
Kikosi kizuri na matumaini ya kesho kushinda. Sawa sawa.
Kwa jinsi kikosi kilivyocheza siku ya Mwananchi na kwa kesho unaona mtapata kama mabao mangapi?
Kesho naweza nikapata goli 2 pale. Goli 2 za uhakika zipo.
Unawaambia nini watani wenu?
Yaani hao watani wajipange. Na kama wasipojipanga naweza tukawafuata hadi kwao ili tuwalete kwa Mkapa pale.
Naitwa George.
Shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba. Tuambie Simba Day uliitazama?
Niliangalia ndio.
Performance ulionaje?
Si uhakika, si hatujawahi kukwama.
Kwa sajili ambazo mmezifanya kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii, unaona mechi itakuwaje?
Mechi itakuwa tamu kwa sababu sisi tumejipanga na wao wamejipanga. Kihususi makocha wote wako vizuri, watapangilia watakavyojua, lakini sisi tutawapiga. Kwa sababu kocha wetu ana 442 na wao wana 442. Kwa hiyo mpira utakuwa safi. Yes.
Unatarajia goli ngapi?
Sisi tunawachapa hata 10, yani wakikaa vibaya hata 30 tunawafikisha. Yes.
Tukumbuke mechi za nyuma 3-4 mmepigwa sana.
Ni sawa kwa sababu kutesa kwa zamu na kuteseka kwa zamu. Yes.
Sawa, unawaambia nini watani?
Wajipange tu. Yeah. Mwaka huu ni wa machozi kwao.
Bana, kwa jina naitwa Isiaka Kasimu Mlewi.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Ni shabiki wa Young Africans.
Tuambie kwa performance uliyoiona siku ya Mwananchi kuelekea mchezo wa dabi wa Ngao ya Jamii, unaonaje timu yako?
Simba anakufa. Simba lazima tu niafe moja kwa moja.
Kwa nini?
Kwa sababu nimesajili vizuri na wachezaji wenye utimamu na ni wako fiti.
Naitwa Abdul Juma, ni boda hapa Makirikiri ba.
Sawa, tueleze wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Simba.
Simba. Tueleze kwa usiku ya Simba Day uliitazama?
Nitazama.
Kikosi chenu ulikionaje?
Kikosi sio kibovu sana, kiko vizuri. Ila mapungufu kwa sababu ndo mwanzo, hatuwezi kusema ni kibaya, kiko vizuri. Kikosi hakina shida, maana hata ukiangalia jinsi Yanga alivyocheza, perform yake na Simba alivyocheza, kwa sababu hata takwimu zinatupa matumaini. Maana Simba amecheza na mtu wa pili Kenya, Yanga amecheza na mtu wa 8 kwenye ligi ambayo ni zote zimetoka Kenya. Hatujategemea Yanga kama ingeshinda goli moja, afu sio goli la fomu la kwenye fomu kivile, ni ile ni mipira iliyokufa. Kwa hiyo dabi ya kesho, Yanga wasijiaminishe kama vile walivyozoea kwamba kwanza Simba mwenyewe anaenda kuvunja rekodi.
Sawa sawa.
Yeah.
Unadhani mnaweza kushinda bao ngapi?
Hamna mawili hapo. Yeah.
Kwa majina naitwa Imani Lawrence Yungu. Mimi ni shabiki wa Young Dar es Salaam Africans. Yeah, kwa game ambayo nimeiona juzi kwa maana tarehe 16 nilifanikiwa kufuatilia ile tamasha, lakini pia nikaona mwisho kwa maana ya mchezo ambalo ndio jambo kubwa lilitupeleka kwa maana ya mpira. Yote ilifanyika, lakini mwisho wa siku jambo kubwa lilikuwa ni football. Yeah. Niliangalia timu yangu, imefanya sajili sahihi, imefanya sajili kwa maana maboresho. Naiona Yanga ikiwa ikifanya vizuri kama hakutatokea changamoto yoyote. Sajili ni sahihi, wamefanya replacement pale ambapo tuliona kuna baadhi ya wachezaji wameishiwa nguvu, wameishiwa stamina hivyo.
Sawa, tuambie kwa mchezo wa kesho unaonaje?
All in all, derby huwa inachezwa na vitu vingi. Sawa, kuna sababu nyingi, lakini mwisho wa siku on the pitch asilimia kubwa sana ambaye anafanya vizuri ni yule ambaye amejiandaa, lakini pia mwenye kikosi bora. Nimeona kabla ya kuangalia tamasha la Yanga, nimeangalia tamasha la Simba, kumwangalia mpinzani mwenzangu yukoje na alifanyaje usajili. Naiona Yanga ikifanya vizuri.
Kwenye Simba Day kuna mchezaji mmoja ambaye alijizolea maarufu kwa maana alifanya vizuri, yule Rushani, kwa maana beki wa pembeni yule, si ndio? Kama sijakosea, Rushani alifanya vizuri, lakini kwa msifia kwa sababu yule mchezaji kwa mtazamo wangu alikuwa hajapata winga ambaye anaekaeka, ambaye ana mambo mengi. Unakutana na Yanga yenye mawings wengi, umeona? Unakutana na Yanga ambayo ina mawings kuanzia kwenye wings wa mbele, lakini pia na mabeki ambao wana overlap.
Mzize, kina Pacome.
Yeah, unazungumzia Pacome Zouzoua, unazungumzia Clement Mzize, unazungumzia Celestine Ecua upande wa kushoto kama nilivyotangulia upande wa kulia wa kina Pacome, lakini pia unazungumzia beki, tuna beki ambazo zina overlap. Umeona kuna ile back four, ukiangalia kuna option zaidi ya ngapi? Upande wa kulia kuna Kwasi Atola, upande wa kushoto yuko Chadrack Boka, upande wa kulia yupo Israel Mwenda, upande wa kushoto yupo Mohamed Hussein. Kwa hiyo ni beki ambao zinapanda, lakini wakati wanapanda kuna beki mbili zinabaki kwa maana ya Dickson Job lakini pia na Dickson Job, lakini pia na Ibrahim Bacca. Kwa hiyo unavyoenda unavyopanda zile beki zinavyopanda huku nyuma tayari kuna ulinzi. Unavyokuwa unakimbiza mwizi, kumbuka pia kufunga milango. Kwa hiyo naiona Yanga ikifanya vizuri, naiona Yanga ikifanya vizuri kwa mchezo wa kesho.
Kuhusu ngao ya jamii, mimi naona tutarajie tu mazuri sisi wananchi, maana kiwango wachezaji walichokionyesha ni kizuri, kikosi kiko vizuri. Matarajio yetu ni kwamba hapo ni lazima tushinde, na jinsi ambavyo mimi natazamia magoli ni kuanzia 3 na kuendelea. Yani hiyo ni uhakika. Uhakika.
Usajili upi umeupenda zaidi? Mchezaji gani labda umependa usajili wake?
Usajili mpya ambao nimeupenda zaidi, kuna yule kiungo Ekoa. Ekoa nimempenda zaidi. Kuna beki Frenki Asinki, ni wachezaji ambao wamenifurahisha sana, pamoja na Doumbia. Ni wachezaji ambao kwa usajili huu wakiungana na kina Pacome pamoja na kina Mzize na wengine, kwa kweli hata ubingwa wa klabu ubingwa Afrika tutauchukua bila wasiwasi.
Naam, mtazamaji wa Selphix Media, hayo ndio maoni ya mashabiki wa Simba na Yanga kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii ambao utachezwa tarehe 16 majira ya saa 11 alasiri. Mimi sina la ziada, nadhani umewasikiliza mashabiki. Kinachofuata ni kwenda kuangalia mechi na kipi ambacho kitatokea. Mimi naitwa Samir Salum na hii ni Selphix Media, usikose kuendelea kutufuatilia.